Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amewataka wakuu wa wilaya zote za mkoa huo kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria watu watakaobainika kuwakatisha masomo wanafunzi wa kike kwa kuwapa ujauzito. Shigela ameyasema hayo katika kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa RCC waliokutana kujadili maendeleo ya mkoa wa Tanga, ambapo kwa upande wa elimu imebainika kuwa mwaka 2016 pekee wanafunzi 250 wa shule za sekondari na msingi walikatishwa masomo yao kwa kupata ujauzito. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambela kutoka Tanga.
Wajumbe wa kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa RCC wakiwa wamekutana pamoja ili kujadili maendeleo ya mkoa wa Tanga na pia kushauriana namna ya kutatua changamoto zinazowakabili kwenye mkoa huo. Katika kikao hicho, mwenyekiti ambaye ni mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela akalazimika kutoa agizo kwa wakuu wote wa wilaya hizo kufuatia kuwepo kwa mimba zaidi ya 250 za wanafunzi wa kike kwa mwaka 2016 pekee.
Mimba ni tatizo kubwa sana. Hatuwezi kuendelea kwa mimba hizo 200 na kitu kwa mwaka. This is irresponsibility. Nataka vikao vijavyo tuone wangapi tumewafikisha kwenye vyombo vya sheria. Hatuwezi tukawa na watoto 200 na kitu wanakatishwa masomo, na kama mabinti hao wanashindwa kuwataja kwa sababu wanawaficha, tuwafanyie tu msukosuko, tuwapeleke kwenye vyombo vya sheria, watawasema tu. Lakini nao tuna 200 is a lot, ni almost madarasa karibia matano. Maanake hayajaendelea na shule katika kiwango cha kupata mimba.
Miongoni mwa sababu zilizopelekea kuwepo kwa changamoto hiyo zikaelezwa na baadhi ya wajumbe akiwemo afisa elimu taaluma mkoa wa Tanga William Mapunda.
Katika shule 98 ambazo tunazo za msingi, kuna shule zaidi ya 20 ambazo hazijawahi kukaguliwa kabisa. Kwa hiyo utaona kwamba tunashindwa kupata picha halisi ya mwenendo wa elimu na maendeleo ya elimu katika maeneo ya vijijini.
Napata chakula na pia tuishauri serikali kuwe na walimu wa kutosha. Pamoja na hayo, tulikubaliana kwamba mimi mbunge kama mbunge na madiwani kama madiwani wahakikishe sasa wanaitisha mikutano ndani ya kata zao kuhakikisha swala zima la chakula cha watoto mchana. Basi hiyo tulikubaliana nayo, nadhani tuenda sawa.
Kubwa wa maktaba. Shule ambazo zina maktaba, mheshimiwa, kwa shule za sekondari ni shule kongwe. Shule zingine zote hizi ambazo tumezianzisha kupitia wananchi, kwa kweli miundombinu ya maktaba bado.
Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.